Mabafu hayo mfunikage. Akina Daudi asiwape shida. Funikeni mabafu hayo. Unajua Daudi alipata shida. Anatembea juu ya dari kule, anaangalia mitaani kule, maana yuko gorofani, bafu moja liko wazi kule. Sasa mtu mmoja namuona mwanamke mmoja, yani amepasua mpasuo mpaka hapa. Kina Daudi tunao mpaka leo. Anaanza kupata matatizo, anaanza kuuliza mwenyewe yule ni nani? Ni binti wa nani? Ikaenda ikarudi. Anatafuta na namba ya simu. Biblia inasema katika mstari wa 27, watu wanashuhudia wale mawaziri na manaibu waone mwisho wa walokole hawa. Walijifanya wameokoka, walijifanya wana Mungu, walijifanya Mungu ni mtetezi wao. Tuone sasa. Mungu akashuka, akauambia moto, hizi nywele mimi Mungu ninazijua, msiziguse. Haya mavazi msiyaguse. Miili ya hawa watu mimi ninaijua, ni miili ya wanaolicha jina langu, ni miili ya walokole hawa. Akawaambia moto, hao watu si wa kuwagusa, viatu vyao msiguse. Maana ndio maana hata viatu vyetu vinaeleweka. Sina mkuta mlokole amevaa kiatu huku juu huku mbele kimeinuka hiki, unafikiri the doctor from China. Maana yeye kusoma kitabu zamani pale. Kitabu zamani pale nilisoma kina jamaa moja anasema the doctor from China. Ana kiatu kule limeinuka limekaa hivi, yaani unaweza kugusa kile cha kiatu hapo. Wewe mlokole bwana, tafuta kiatu kinaeleweka bwana. Na wale wanachora ile michoro ile ili kuvutia nini? Kuvuta usikivu, mtu asome hadithi ile. Ndio maana mavazi ya ajabu, viatu vya ajabu na nini. Hayo mtu amevaa kiatu nafikiri ni joti. Unavaa kiatu cha joti, joti kila amevaa cha kazi. Mara amesuka, mara viatu vya ajabu, mara nini. Yule yuko kazini ni msanii bwana, anatafuta hela. Mimi na wewe tumeokoka, viatu vyetu na vyenyewe vivi vinajulikana mpaka na kwa Mungu, na suruali zetu ziwe zinajulikana mpaka na kwa Mungu. Sio katakei inataka kudondoka, hapana. Suruali za kina Shadrach, Meshach na Abednego Mungu alikuwa anazijua, anauambia moto, suruali hizi nazielewa, ni za watu wa kwangu. Moto usiguse. Viatu hivi navielewa, ni vya watoto wangu. Nywele hizi hata moja hapa haipotei, nimezihesabu zote. Moto acha. Pingu zikateketea zote. Vijana wako ndani, nywele zao salama, mavazi yao salama, miili yao salama, suruali zao salama, viatu vyao. Unafikiri wangeingia na viatu kama vijoti? Vingetoka vile? Sidhani kama vingetoka. Lakini kwa nini? Kwa sababu Mungu hawezi kumsahau mtu wake. Hawezi kumwacha kabisa mtu wake. Anasema mimi sitawasahau kabisa ninyi, wala sitawaacha kabisa. Ni kama aliwaacha hivi, lakini ili ajitukuze ikabidi asubiri hatua fulani hivi, na wale jamaa hawajakata tamaa, hawajavunjika moyo mpaka wanapotupa kwenye tanuru, Mungu akatokea pale ajitukuze. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona Mungu ni kama amekusahau, ni kama amekuacha hivi, usikate tamaa. Anasubiri kona nzuri. Ukiendelea kumwamini na kushikamana na yeye kwa kusudi la moyo ili ajitukuze.